Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Wao wanasema kwamba kuna watu wasiokitakia mema chama chao wamekuwa wakisambaza taarifa ambazo hazina misingi ya uadilifu, hazina uwazi na maadili kuhusu viongozi wao, ambapo taarifa hizo zinahusisha viongozi wa chama hicho na kashfa zinazohusiana na madai ya michango ambayo ilionyeshwa wiki kadhaa zilizopita akichangiwa Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa yupo gerezani na akisubiria mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi yake. Sasa hii hapa ni taarifa kwa umma ambayo nitakusomea hapa. Taarifa kwa umma. Kumekuwepo na taarifa za upotoshwaji zinazosambazwa na watu wasiokitakia mema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, zikiwahusisha viongozi wa chama na kashfa zinazohusisha madai ya michango iliyoendeshwa hivi karibuni mtandaoni ili kumchangia mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunapenda kutoa ufafanuzi kwamba michango kwa ajili ya mwenyekiti wa chama taifa iliratibiwa kupitia namba ya simu ya ndugu yake wakili Alute Mughwai Lissu. Aidha, uratibu na upokeaji wa michango hii haukufanywa na sekretariat ya chama taifa au kiongozi yoyote wa chama. Tunawaomba Watanzania na dunia nzima kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa kwa lengo la kuchafua taswira ya chama na viongozi wake. Chadema ni chama kinachoongozwa na misingi ya uadilifu, uwazi na maadili na hakiruhusu matumizi ya jina la chama au viongozi wake kufanikisha vitendo vinavyokiuka sheria au taratibu zilizopo. Imetolewa siku ya jana, ilikuwa Alhamisi tarehe 29 Januari 2026 na Brenda Rupia ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Na kukumbusha kwamba kulikuwa kuna taarifa ambayo ilitoka hivi karibuni ikimhusisha, iliandikwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mwanachama wa Chadema ambaye ameshiriki katika wizi wa pesa hizo ambazo zilichangishwa na Alute Mughwai Lissu ambazo ziliwekwa kwenye akaunti ya Alute Mughwai Lissu. Umeelewa vizuri. Sasa hapa Chadema wao wamekuja kuweka wazi taarifa hii na wamesema kwamba kumekuwepo na taarifa za upotoshaji zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na pesa hizo. Na hapa wanasema kwamba michango hiyo haikuchangwa ama haikuendeshwa na chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wala secretariat yao ya chama taifa haikuongoza wala kiongozi yeyote wa chama. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, tuambie hapo kwenye comment.